Tukaishi maisha imeenda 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 imeenda.
Mm.
Vituko vikaanza. Nikamwambia mke wangu ni hivi, tulia, mimi natafuta maisha, tutafanikiwa tu.
Yeah.
Nikaenda kujifunza kazi ya kuuza nyama.
Sawa.
Kwa hiyo nilikimbia kule Yamagi na pakia daga za Wakasai, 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 nikapata pesa kama 300,000, nikaiweka ndani.
Mm.
Nikasema hii wakati nasoma
Mm.
nakula hii.
Sawa.
Ndoto za kwenda shule tena zilishaisha zote.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa najifunza kazi ya kuuza nyama.
Sawa.
Tunachukua kidogo tunaemea, kidogo tunaemea, kidogo tunaemea.
Mm.
Nikaishiwa mpaka ikafikia wakati kodi ya nyumba sana daiwa.
Yeah.
Bosi mwenye ofisi ile nilikuwa najifunzia kazi ya nyama ananionea huruma.
Mm.
Anaamua kusema ngoja miezi 6 aenda kulipia.
Sawa.
Nikaenda hivyo nikashinda.
Mm.
Nikapata kuajiriwa na mimi nikapata kazi.
Mm.
Sasa nimepata kazi, tunaanza tule sasa si vizuri.
Yeah.
Mke na akageuka.
Ehe.
Asubuhi iko kwa mganga, jioni iko kwa mganga.
Asubuhi. Yeah.
Hayu kuna sasa mimi nasema ni Mungu alinichagua tangu nikingali mdogo.
Amina. Mm.
Kama anavyosema kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza,
Mm.
anasema mstari wa 4 anazungumza, anasema ndipo Bwana akaniambia Yeremia,
Mm.
akasema ni Yeremia, akaniita, ameniita, anasema nilikuita tangu kingali tumboni mwa mama yako, nilikuchagua kabla hujazaliwa, nilipozaliwa nilikutakasa, nikakufanya kuwa nabii wa mataifa.
Mm. Mama yako. Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi nikawa mimi akienda kwa waganga mimi namuona, niko kwenye shughuli zangu, lakini nalitoa maono hivi, naona dile alikuwa na alivyovileta nachokifanya, nikifika namuumbua, kumbe yeye hasira inazidi kuongezeka, anaenda kwa waganga.
Sawa. Sawa. Mm. Yeah. Sawa. Mm.
Kaenda kwa waganga, siku moja akaenda kwa mganga, kampa dawa, akamwambia aweke sehemu za siri, akae nayo siku 3.
Mm. Sawa.
Na kati hiyo elimu mimi naijua,
Sawa.
uchawi uchafu mtupu, na ndio umeharibu nyumba nyingi, wanaume umeharibiwa, anapata nuksi ya ajabu. Alikuwa na kazi anafukuzwa, alikuwa na biashara kubwa inaanza kuharibika kwa sababu ya kulishwa hicho chakula.
Mm. Mm.
Kuna aina mbili, anaweza akaunga mboga mwanamke, kuna dawa anapewa, anaunga mboga.
Yeah.
Wakati anaunga mboga, anaweka chungu chini, anachuchumaa juu yake, anamiminia kwenye uguti wa mgongo, ile dawa inapitiliza mpaka kwenye sehemu zake za siri, inadondokea mle kwenye chungu.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Chungu cha mboga.
Ndio mafuta, yani ile mafuta anachukua mafuta anachanganya na ile dawa afu anamimina huko. Kwa hiyo inakuwa kiungo.
Sawa.
Ukila ni nuksi mbaya, ila kwa yeye ni faida, kwa sababu utakuwa zezeta.
Sawa.
Analolisema unasikiliza, analoliamua unafuata, hatua zake ndio unazisikiliza.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo yule mama akawa anaenda akipewa dawa, mimi namuona, niko zangu kwenye mahangaiko, lakini Mungu ananiletea rada, naona.
Sawa.
Siku moja akaletewa dawa, akaambiwa aweke sehemu za siri, asikutane na mimi siku 3.
Yeah.
Nikaja nimeshaona, nikafika namwambia nakuhitaji.
Mm. Mm.
Mimi niko napika, sio? Nikamwambia pika.
Mm.
Kumaliza kupika nikamwambia weka chakula hapa, kuna mtoto hapa hapa.
Yeah.
Nakuhitaji.
Mm.
Kaja chumbani nikamwambia haya, toa ulivyoviweka.
Yeah.
Tukagombana sana.
Eh.
Toa, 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 anakataa.
Mm.
Sijaweka kitu. Nikamwambia nitaingiza mikono nikutoe kwa nguvu.
Mm.
Nikachukua kisu nikamwambia, nikakuta unavyo. Umeshindwa kuvitoa wazi.
Mm.
Unataka mpaka nitoe kwa nguvu, ndakuchoma kisu ujue.
Yeah.
Na mimi najichoma kisu, tunaisha wote.
Eh.
Akaamua kutoa. Umeitoa wapi? Nimepewa. Ya nini? Niliambiwa niweke ni dawa ya uzazi.
Mm.
Sasa mimi na elimu ya ushirikina, yeye ananidanganya mimi.
Mm.
Ni dawa ya uzazi. Ukae nayo siku ngapi? Siku 3.
Nikamwambia wewe ushadanganya nani uzazi ukatafuta kwa dawa hii.
Mm.
Na dawa yenyewe alikuwa ameweka na nyama.
Sawa.
Ile nyama ikae siku tatu atoe aisage.
Sawa.
Akiisaga aiweke kwenye mboga.
Okay.
Afu mimi nile.
Mm.
Baada ya kuona nimegundua, alianza kesho yake asubuhi akatoroka.
Mm.
Akakaa kwao miezi kama miwili hivi, akarudi.
Mm.
Tumeishi hivyo hivyo. Ghafla mama mwenye nyumba akamtafutia mchumba mwingine. Mimi nipo nimeenda kwenye kazi, nimerudi siku hiyo nakuta anatolewa mahali.
Eh. Anatolewa mahali kwao wapi?
Anatolewa pale pale, yule mama anasema ndo mwanae.
Nani anachukua mahali sasa?
Mama mwenye nyumba kwamba ni mwanae sasa.
Ehe. Eh.
Akawa yeye ndo anapokea mahali.
Eh.
Kijana wa watu akatoa, bahati nzuri nikaingia ndani.
Eh.
Sasa wakashindwa, wakakosa maelezo, mwelekeo ukawa ni mgumu.
Eh. Eh.
Ile mahali karudi, ndo siri ikavuja kwamba ni mume mke wa mtu.
Sawa.
Wakabaki magomvi pale.
Aha.
Wakaanza magomvi, nikajua siri zote. Mimi sikumsema, nampenda mke wangu na ninatamani kuendelea kuishi naye.
Mm. Mm.
Katulia tu.
Mm.
Nimetulia.
Mm.
Tumehama ile nyumba, nikahamia nyumba nyingine.
Mm.
Nikakaa. Siku moja nimekuja, hapiki chakula wala hawezi kuhudumia chochote cha huduma kinachohusu huduma ya kula.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo mimi akija rafiki yangu nampeleka hotelini anakula, au naingia jikoni mwenyewe napika.
Mm. Sawa.
Sikio nikaona pana, nikamuita ndani mwenzangu, vizuri uniambie shida ni nini?
Mm. Mm.
Kwa nini nafika nikiona ndugu zangu, jamaa zangu, bana wao wanakuja ndo ndugu zangu.
Mm.
Nikamwambia tatizo ni nini hasa?
Mm.
Hajibu. Hakunijibu. Nikamwambia hivi, niko naenda sokoni rafiki yangu, naomba basi kwa leo.
Mm. Mm.
Lazima unijibu, naomba unijibu.
Mm.
Naona tumeshakuwa sasa, haya sio maisha watu wanaishi wanandoa.
Eh. Mm.
Mimi nikipata mgeni nikamwemelea chakula hotelini.
Mm.
Nina mke nyumbani hana kazi, yuko nyumbani.
Mm.
Nilivyoondoka naye akasomba vitu vya ndani vyote akaondoka.
Eh. Mm.
Nikaona hii kasa imeshakuwa ni mpya.
Eh.
Fika pale nakuta peupe.
Mm.
Wapangaji wenzangu wananiambia amebeba. Nilikuta drawer kitanda, nikakuta na kijiko tu.
Basi.
Ndio vilivyobaki menda na nguo zangu.
Kitanda chenyewe hamna.
Kila kitu amebeba.
Mm.
Nikalala, nikaenda kuomba mlago, nikalala.
Mm.
Nikaanza maisha upya.
Sawa.
Muda wiki tatu baba yake akaja.
Mm.
Akanambia namtaka mwanangu yuko wapi? Tukaanza kesi sasa kumtaka mwanae.
Eh.
Nikamwambia yule ni binti mtu mzima, ni mama mzima.
Kwa ilivyotokea lile wewe waga hawafahamishi kule kwao.
Mimi nisikuwafahamisha, nikaanza kimya tu.
Sawa. Mm.
Maana najua anakimbia anaendaga wapi ni kwao.
Sawa.
Kwa hiyo nikajua huyu mzee kama anajua kama ni mke wa mtu atanitafuta niulize, atakuniuliza mbona yuko huku.
Eh.
Kimya.
Mm.
Mimi kakaa kimya. Miezi minne.
Mm.
Mwezi wa 5 huyo
Mm.
tumekuja kuwatembelea.
Mm.
Mwenzako yuko wapi? Nikamwambia mwenzangu siku yuko nyumbani jamani. Si habari najua yuko nyumbani. Kumbe wameshamtoa sasa kijijini kule Kidahwe.
Mm.
Ameenda kukaa kwa dada yake Herembe.
Mm. Mm.
Tutafutie mtoto wetu, tutafutie mtoto wetu.
Mm.
Nikaingia kwenye kesi. Kiki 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 polisi.
Eh.
Polisi wakaniamuru mtafute.
Sawa.
Kasema sawa.
Mm.
Taanzia wapi?
Mm.
Nikaja na mawazo, nimetoka polisi hapo. Nimefika nyumbani nina mawazo.
Mm.
Natoka barabarani hivi, niende sokoni.
Mm.
Akapita dada mmoja akanambia, aise nimeonana na rafiki yako.
Mm. Sawa.
Rafiki yako gani kama? Si yule unapenda kutembea naye yule mke wako.
Mm.
Kila saa unakaa una round round naye.
Mm.
Cheupe wako yuko kule, nimemkuta Herembe wameenda kwenye kulikuwa na sherehe na yeye alikuja kwenye sherehe.
Mm.
Aya.
Yuko Herembe. Na alikuwa dada kipindi hicho, tukiona wanawake weupe tunachanganyikiwa.
Sawa.
Sura yake nyeupe, dada anaonekana mpole, mstaarabu,
Mm.
kumbe moyo wake wa simba.
Sawa.
Kwa kweli nilivyosikia tu hivyo, kesho yake nikapanda boti.
Mm.
Nikaenda Herembe.
Mm.
Panda boti lile, tukalala ndani ya maji asubuhi, tukaingia pale saa 11.
Mm.
Mwenyeji wangu nikampata rafiki jamaa mmoja wa kwetu na yeye kumbe anafanyia kazi zake kule.
Sawa.
Akanambia unaenda kwa nani? Nikamwambia kwa fulani. Sasa namjua.
Mm.
Kwa hiyo nilipofika toka ni address, panda barabara moja kwa moja utamkuta jamaa mmoja. Fika unaulize tu kwa Pili Johnson atakuonesha.
Sawa.
Nikapanda.
Mm.
Fika pale nyumba zimefungwa, si baada ya alfajiri.
Mm.
Nikasema sawa,
Mm.
kwa sababu nyumba zimefungwa hamna shida.
Sawa.
Nikakaa pale chini, kuna mti wa mrumba mkubwa.
Mm.
Nikakaa chini ya mle mti wa mrumba saa 12, saa 1 akatoka baba mwenye nyumba, ambaye ni kiume mwenzangu, bado tumeolea pamoja.
Mm. Sawa.
Alitoka shemeji yangu.
Sawa. Mm.
Alitoka shemeji yangu, tukasalimiana nini na nini, akarudi ndani.
Mm.
Alivyorudi ndani, kumbe alimwambia mume wake.
Sawa.
Mume wake kumbe alishachukua kishika chumba cha mtendaji wa kata ya pale.
Akataka oe.
Anataka aoe yule.
Mm.
Umeshamaliza mambo, umeweka vizuri tayari.
Mm.
Sasa akasikia nimekuja, akaona ye dili limeharibika.
Aha.
Akapitia dirishani akatoka nje kule. Mimi sijui nimekaa pale.
Huyo jamaa. Eh.
Akaenda huko, akaenda akakaa na mtendaji akaya set.
Mm.
Nikashtukia tunaona nakuja kukamatwa na wanamgambo
Sawa.
chini ya ulinzi.
Mm.
Nimefanya nini? Unauliza nimefanya nini?
Mm.
Inuka. Kaambia mimi siendagi hivyo ndugu yangu.
Yeah.
Naomba unieleze kosa nililofanya. Umenikuta chini ya mti hapa nime.
Yeah.
Pembeni hapa kuna njia inapita na huku nyumba zile pale. Sasa kosa langu nini?
Mm.
Wakasema unatubisha.
Mm.
Mmoja kainua kirungu anipige.
Mm.
Nikaona yeye huko hata ukinivunja na dawa napata wapi?
Mm.
Msaada napata wapi? Sina ndugu.
Mm.
Nikainuka mbio nikadaka kile kirungu.
Mm.
Kiwasani palichimbika.
Sawa.
Pu, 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 watu wakajaa.
Eh.
Na nyumba zile sasa.
Mm.
Kumbe nyumba ya ile niko naitazama tunafesiana ndo anakaa yeye.
Mm.
Nyumba ya pembeni ya mama yake na ile bwana ndo amelala kule mke wangu. Na mama mkwe, kumbe mama mkwe wetu naye yuko kule kule.
Ambaye baba alikuja akauliza umepeleka wapi binti yetu?
Yuko kule kule.
Eh.
Tukapambana pale ngumi, tukapigana ngumi, tukasumbuana.
Ah.
Watu walivyojaa wakaingilia kati kina bwana haifai.
Ah.
Haifai, haifai, jamani, jamani, jamani. Tukawekwa sawa.
Ah.
Huyu jambazi mkubwa. Nikapewa ujambazi.
Ah.
Nikamwambia nimevunja nyumba ya nani?
Ndio.
Twende kwa mtendaji.
Mm.
Nikapelekwa kwa mtendaji.
Sawa.
Baraza likaitwa.
Mhm.
Akasema mtendaji, wewe unaitwa nani?
Mm.
Nikamtajia jina. Akanambia wewe unatumiwa, wewe ni mtu wa matukio ya ujambazi. Umefuata nini humu kijijini, kuna nini hapo?
Mm.
Nikajua tayari hapa
Eh.
kuna sintofahamu.
Eh.
Nikamjibu tu ujinga wangu, ujinga na yeye.
Mm.
Nikamwambia nilichofuata nini? Kama umesikia nimekuja ni jambazi.
Mm.
Unauliza tena nimefuata nini wakati najua kazi yangu tayari umeijua.
Mm.
Ndio nitakuwa nimefuata labda.
Mm.
Na nasema mpelekeni jeshini huyu akafungwe. Nikasema ndio nataka huko huko.
Mm.
Maana pale walikuwa jeshi liko kama kijiji cha pili.
Sawa.
Ndio akipata mhalifu anampeleka kule jeshi.
Sawa.
Nikasema nipelekeni.
Mm.
Tukaanza sasa, wakasema tupe pasipoti yako.
Mm.
Kutoka nchi gani?
Mm.
Sikia majibu yake. Kaambia wewe umeniuliza pasipoti.
Eh.
Mimi niko hapa.
Mm.
Kiswahili unachokiongea wewe ndio unachokiongea mimi.
Mm.
Nataka ya kutoka nchi gani?
Mm.
Huko ulikotoka? Nikamwambia nimetoka Kigoma mjini, sehemu moja inaitwa Mwanga.
Mm.
Kama kuna toka watu pale wanakuja kwa pasipoti, wanalipa visa, niambie.
Mm. Mm. Mhm.
Wazee wakasema umetoka wapi? Nikasema nitoka Mwanga.
Mm.
Bwana sasa mbona hatujaelewa? Sisi tumeambiwa ni jambazi unatoka Kongo.
Mm.
Kaambia itakuwa ni njema kama natoka Kongo, aniambie ni kitongoji gani kule Kongo.
Mm. Mm.
Tukasumbuana pale mpaka saa 12 jioni.
Mm.
Wakaja vijana, Mungu akaniletea vijana wengi, sijui wametoka wapi, wakasema tabia hiyo ya ushenzi mtendaji unaoifanya ni ya kinyama hiyo.
Mm.
Bwana inuka tuondoke, afu atakayekuwa na nguvu akufate.
Mhm.
Vurugu ikawa vurugu. Sasa ukawa mgawanyiko, upande huu wa kwangu, upande huu wa mtendaji.
Mtendaji,
Tukavutana, wakasema huyu bwana wewe ulikuwa umefikia kwa nani?
Eh.
Nikawaelezea, wakasema ndio amekuchoma huyo, ndio amekuchoma huyo.
Eh.
Nikamwambia nimefuata tu mke wangu pale, sikuwa nimefuata kingine.
Mm.
Akasema tumegundua yule mke wako anataka kuolewa na huyu bwana, ndio sababu.
Aha.
Kwa hiyo nikaondoka pale, nikaenda kulala kwa wenyeji, nikapata wenyeji wakanipa kambi, nikalala.
Sawa. Mm.
Asubuhi nikamwambia sasa yenyewe mama mkwe na yuko pale, wote wako pale.
Mm.
Nikamwambia, nikawaendea, nikamwambia sikia, nimetaka kujua mtoto wako yuko wapi.
Mm.
Sasa nimejua, si huyo hapo,
Mm. Mm.
fanyeni mnachokitaka.
Mm.
Nikaamua kwenda kupanda boti, nikaondoka.
Mm. Mm.
Nafika Kigoma mjini na yeye huyo amefika, akuja na boti kumbe la pili.
Nani?
Yule mwanamke
Aha.
kaja peku hana tandala.
Mm.
Mimi nimeamka asubuhi ile, tumeshuka boti, kaenda nyumbani kafanya fanya maandalizi, nikaenda kwenye kazi zangu.
Mm.
Namuona na yeye huyo akafikia banda kama la 4, akampata mwingine mama mtu mzima, akamwambia naomba uniombee msamaha kwa mume wangu, ni kweli nimefanyia makosa sana na nini.
Mm. Mm.
Wakaja na siasa kama kawaida, siasa nikagoma.
Mm. Mm.
Siasa nikaweka mgomo.
Mm.
Nimeweka mgomo, wakasema hapana, wakakusanyana, wakaongezeka, wazee wakaongezeka, wakawa 7.
Mm. Eh.
Wakaanza siasa zao.
Mm.
Kisha nikaridhia mwanamke, nikamrudisha.
Mm.
Nikarudi nikaishi naye.
Mm.
Wakaniambia hivi wale wazee,
Mm.
sisi hatujasema ukaishi naye huyu mwanamke mkaishi.
Eh.
Huyu mwanamke
Mm.
hatuoni kuishi naye, sura ya kuishi naye hatuioni.
Sawa.
Ila umeshatabika naye sana. Omba Mungu abebe mimba kuzalia katoto kamoja upate hata mtoto.
Mm. Mm.
Awe historia ya maisha yako, ya maisha ya mama na wewe.
Mm. Mhm.
Nikasikiliza ile mawazo, nikasema sasa mimi kwanza kuachana ni kwa staki.
Mm.
Nilisha hapa na mimi Mungu akinisaidia mke nitakayeoa awe ndio huyo huyo, sina shida ya kuoa wengi.
Huyo. Mm.
Mama baba yangu ameoa mke mmoja, kuoa wake wawili, watatu, wanne.
Eh.
Kwa hiyo na mimi sitaki, nitaishi zangu na mke wangu mmoja, awe huyu huyu ndo mke wangu.
Mm.
Maana nilikuwa naishi na baba mmoja kama rafiki yangu pale jirani, alikuwa anaitwa Mzee Mustafa Kachelewa.
Mm.
Alikuwa ni dereva magari maskani haya ya masafa. Alikuwa alioa mpaka afikisha wake 10.
Sawa.
Kwa mimi nikaona watoto wako hawana malezi yale ya baba na mama. Kwani huyu anakaa na mama yake na watoto wake, huyu mama na watoto wake. Mimi nikawa sipendi. Kwa hiyo Yule baba, yule mama amekuja, tumeishi kweli kabisa. Katika ule muda amekuja kuishi, akanasa mimba. Aliponasa mimba, tabia ni zile zile, haijabadilika.
Hajabadilika.
Nikiamka asubuhi, tumecheka vizuri, tumelala vizuri, tunacheka, tunaagana vizuri, tunafurahi. Mimi namwambia bana, mimi naenda kwenye kuhangaika, kazi mahangaiko.
Yeah.
Nilikuwa tayari nauza nyama kipindi hicho.
Yeah.
Niko buchani, naambia nimeondoka, haya haya, nikotee nyama ya kuchoma. Wakati mwingine namtania, nikotee nyama ya kuchoma. Niletee, naenda na naenda. Kwa hiyo nauza huku na budget niweke nyama ya kuchoma ya mpenzi wangu.
Sawa.
Nakata kama ni nusu au robo, najua itamtosha tu. Naandaa na narudi. Nikirudi nakuta nyama, nitabaki mimi mwenyewe nashangaa na nyama yangu, mtu hayupo.
Hayupo.
Jioni anarudi. Tumeenda mwendo ni huo, mwendo ni huo, mwendo ni huo, na shauri hamna. Maisha yangu tumeishi, sijui kumkuta mke wangu amechukua nguo zangu eti anafua.
Yeah.
Ni mimi mwenyewe ndo napanga muda wangu mwenyewe. Siku ya Ijumaa nakaa, sifanyi kazi, nakaa kufua. Tena siku zingine akiona nimekaa kufua na chakula nitajipikia.
Sawa.
Mimi nafurahi. Nimeishi, nikampata rafiki yangu mmoja anaitwa Renard Andrea, lakini sasa hivi hayupo hapa Kigoma. Akawa tunaishi naye. Kwa hiyo ikawa Ijumaa nikamwambia rafiki yangu, Ijumaa tunafua nguo. Kwa hiyo nachukua zangu, za mke wangu, za watoto, za rafiki yangu, tunafulia pamoja.
Sawa.
Mimi naona sawa tu, ni mke wangu tu, wala hamna shida.
Ndio.
Lakini baadaye mwenendo ukazidi. Siku moja nimenunua samaki, nimemwekea, nimemtumia, akaziacha na beseni, akaondoka kaenda Kibirizi
Sawa.
kwa mganga wake, sijui ni mganga, na dada yake alikuwa amehama kule vijijini walikokuwa anakaa, wakaja kuishi Kibirizi na mume wake. Kwa hiyo akaenda kule.
Sawa.
Mimi sijui. Tafuta mtu ameenda, subiri atarudi, hamna. Usiku kaingia, samaki walioshauzwa nikawatupa. Kukacha, usiku kaingia, kukacha siku 4 akarudi.
Yeah.
Akaja na dada yake, oh shemeji usiogope, alikuwa kwangu sijui na nini. Kase nikaona hali imekuwa ni ngumu.
Ndio.
Basi tumeenda hatua zikawa sio nzuri, lakini mwisho wa siku kafika hatua za kujifungua. Kipindi kile akiwa anaondoka, anasema alivyoondoka akapotea. Rafiki zangu akaniambia, bana huyu mwanamke kuna nini?
Sawa.
Mbona kama unamng'ang'ania?
Sawa.
Bana wewe huwezi kutafuta mwanamke mwingine, hauwezi kutongoza? Naweza. Hauwezi kujua hata kuchumbia, hujui kuchumbia. Nikamwambia hata ulikuwa unanichumbilia nani? Oh mwingine. Nikamwambia hamna, mimi sioi tena. Moyo wa kuoa ukawa unapotea. Nikasema sasa tu si alikuwa ananitukana, anasema mimi sizai. Sina uzazi. Nikaona ngoja nitafute binti mwingine.
Yeah.
Nikamtafuta binti, nikamweleza hali halisi, mimi naishi na mwanamke. Lakini mwanamke huyo anang'ang'ana, anadai mimi sizai.
Sawa.
Sasa kama uko tayari, mimi nataka mtoto. Si kama mimi kutaka mapenzi tu kushawishika, mimi nataka mtoto. Ukumbuke kipindi chote hicho. Sasa tayari sina wazazi kwamba wanashirika na mimi. Nimekuwa mbali na wao tayari.
Sawa.
Marafiki ndio naona ndo ndugu zangu.
Sawa.
Yule dada akanambia hamna shida, na nitakaa tayari, nitajiandaa.
Sawa.
Lakini moyo kufanya naye swala uhuni, nikawa nampiga kona leo, kesho, kesho kutwa nitakuja, mtodogo mtodogo kutwa. Yule dada akarudi, mke wangu. Nikaachana naye yule.
Sawa.
Ndo akanasa mimba.
Okay, sawa.
Sasa amezaa mtoto, amefika kuzaa mtoto. Akiwa kwanza na mimba kama miezi 5, akaondoka.
Natoka kazini nimekuja na mboga yangu na kamchele kangu tutakula na mke wangu. Hayupo.
Sawa.
Nikaandaa chakula nini nimeweka pale. Wakaambia ameondoka na nguo. Kwenda ndani kuangalia nguo kweli hazipo.
Sawa.
Ameenda kule, nikakaa mwezi, nikaona wiki ya kwanza ya pili, nikasema rafiki yangu mmoja anaitwa Kilenza Mrisho, tulikuwa na ukaribu sana. Akaniambia, rafiki yangu, nikushauri kitu. Huyu dada ameshaona kama wewe aisha kutengeneza labda madawa sijui.
Yeah.
Wewe unaona hushughuliki tena mwanamke, hushughuliki na chote. Nikasema ngoja basi nikafikiria mimi, nikasema nikamsogeza tena ukaribu na yule dada yule nilimwahidi, nikawa namchenga. Nikasogeza ukaribu, nikamwandalia maandalizi mapya kama mke tu. Nikaanza mahusiano naye, akabeba mimba na yeye.
Sawa. Sawa.
Nikaanza kuhudumia ile mimba sasa. Yes, yuko huko.
Sawa.
Alimekabiza, amebakia miezi kama mwezi mmoja kama na nusu hivi.
Yeah.
Akaja.
Sawa.
Kampokea tu. Sikusema kitu, wala sikumwambia kitu, nikakaa kimya, nikamlea, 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 nikamlea mimba akajifungua mtoto. Sasa kipindi ana mimba amekaribia kujifungua, nikapewa ripoti.
Yeah.
E bwana, mama yako anasema ataona kama utapata watoto.
Aha.
Amesema hivyo. Nikaweka moyoni.
Sawa.
Sasa yule dada ana mimba. Nimefika kujifungua, sijui uchungu ni nini.
Yeah.
Kaanza kuhangaika uchungu. Oh, nikajua ndio ile alisema ataona hivi ana mpango huu, anataka kamuue sasa hivi.
Yeah.
Nikaenda nikanunua panga jipya, nikalinolesha kwenye mashine.
Yeah.
Nikaweka ndani, nikasema hapa nampeleka hospitali, wakakuta ni ugonjwa akafa. Sitoi maiti hospitali mpaka na yule mama kule wamerudisha maiti.
Sawa. Sawa.
Nikakaa uchungu, kumbe ni uchungu ukamzidia, tukampeleka hospitali akajifungua.
Sawa.
Kapata mtoto wa kwanza wa kike. Nikafurahi sana, nikafurahi sana sana. Kwa hiyo tukaishi, tumeishi, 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 amefikisha miezi kama haikuwa kama na miezi 8, miezi 6. Yule mwingine naye akajifungua mtoto wa kiume.
Sawa.
Nikaona sasa tayari nimeshapata watoto hawa. Huyu ananitesa huyu sasa. Huyu ananitesa, huyu ananifanya cha nitaenda nimfyeke.
Sawa.
Maana nina walisi tayari. Kwa hiyo mimi hata nikimuua hamna shida.
Sawa.
Ananitesa sana. Maana ile hali ya kupoteza hela inaendelea.
Bado inaendelea mpaka hapo.
Inaendelea. Kwa hiyo ili nipate hela niwe salama. Pale pale kazini nilikuwa nafanya kazi, nikipata faida nakimbia dukani kwa mtu.
Yeah.
Nikaweka limit jamaa zangu. Naenda, jamangu, shike hii hela.
Sawa.
Basi hiyo ndio itakuwa salama.
Hela zitunzwe sehemu nyingine.
Ila mimi mfukoni mwangu siweki kitu.
Sawa.
Kwa hiyo nikafanya hivyo, nikapata hiyo akili.
Yeah.
Naanza nakuja kama hivi kwako, ndio kwa rafiki yangu wa karibu, una ofisi labda ni kama duka, naambia ndakuwa na ukisha hela hapa nitakuja kuchukua vitu. Kwa nakuletea hela.
Sawa.
Nakuwa naandika tu ni shilingi kadhaa, ni shilingi kadhaa. Hivyo hivyo. Ila kwangu siwezi kuweka pocket money kwamba hii ni hela itanisaidia, hakuna.
Sawa.
Nikateseka sana, nilikuwa nateseka, sitaki nateseka na hilo na mke ananitesa. Sasa mwishowe ikafika hatua hali kazidi, visa vikazidi, vituko.
Sawa.
Siku moja nikamwambia mwenzangu, mimi najua nilishakwambia muda sikupendi, tunaishi tu lakini sikupendi tena.
Sawa.
Unafikiri na bado na yale mapenzi?
Yeah.
Sasa hivi lolote litakalokuwa mimi naridhika.
Sawa.
Badilika. Mwendo kaone ule ule.
Sawa.
Sasa siku moja akataka kuniuisha.
Sawa.
Nilikuwa nimetokea kuaminika sana kwa tajiri.
Sawa.
Benki, najua benki zinafungwa mida saa 10.
Yeah.
Sasa tajiri akawa na hela zimekusanywa, hela za kama za wiki nzima. Amekusanya hela kabuni milioni 10 na kidogo. Akaniita.
Nikaingia ndani ya buchani, akachukua box, akafungua, akamwambia unaona hii hela nenda katunze nyumbani kwako. Siwezi kupeleka nyumbani kwangu, wanajua kama nimepokea hela watu.
Sawa.
Tapata shida. Peleka nyumbani kwako. Sasa nikaleta ile boxi vizuri, nikaweka chini ya kitanda. I say.